Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muda huu tupo katika wasaa mwingine wa kuendeleza darsa zetu kupitia Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa. Ni nani mwalimu ambaye tunategemea kupata madini yake na taaluma kutoka kwake? Ni yule yule Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, mmoja katika walimu mabingwa ambao mashallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekeza fani mbalimbali katika kichwa chake. Ni aghlab sana kumpata mtu ambaye anaweza akawa ametosheza, amefidika katika masala ya fani kama hizi ambazo shekhe anazo. Utampata mtu ni mzuri kwenye nahau, sarfa pengine hayupo, au kwenye balagha hayupo. Unampata mtu ana fani hii, fani zingine hanazo, lakini mashallah, alhamdulillah, kwa Shekhe Yusuf Mshindo Diwani fani zote hizi ambazo tumezungumza unazipata kwake, na wakati akichambua kila fani moja unaweza ukahisi labda hii ni zaidi ya nyingine. Kwa hiyo alhamdulillah, hatuna budi kumshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila kuchukua muda mwingi zaidi, leo tuna somo hili hapa ambalo unaliona katika ubao, kichwa cha habari kimeandikwa ni ulumu usuli alfiqhi. Leo tutasoma ilmu ya usul fiqhi. Hii sasa ni elimu ya sheria hapa. Tutaona namna gani masala ya kisheria hapa. Kwa hiyo shekhe hayupo tu kwenye masala ya lugha peke yake, labda fununi mbalimbali, lakini tutajifunza hapa elimu ya sheria kama unavyoona, misingi ya kufahamu sheria za dini, na hata wale ambao wanaotoa hukumu. Kuna watu ni wepesi sana kuhalalisha mambo, kuharamisha mambo, kutoa fatawa katika masala ambayo unashangaa mtu anatoa fatwa, misingi ya kisheria, kanuni za kuweza kufanya yeye aweze kusema jambo hili alifaa au linafaa, hana. Huu ni mtihani. Kwa hivyo katika fani hii ya ulumu usul fiqhi, hapa ndo kuna masala mazima ya sheria, lakini utaona sasa kumbe hizi fani zinategemeana. Shekhe akifundisha darasa letu hili, tutaona kumbe hata hii elimu ya usul fiqh hii na ndani yake inategemeana na sarfa, inategemeana na nahau, inategemeana na balagha, inategemeana na ulum alquran na fani mbalimbali. Hapa tutaona kumbe hii fani ni fani ambayo nzito sana, lakini ina mazingira mengine. Kubwa zaidi ni kuambia tu kwamba kitabu ambacho shekhe ameamua kutumia usul fiqh ina vitabu vingi sana, na mashallah shekhe amejikita katika masala ya ufafanuzi na ufuatiliaji wa vitabu hivyo. Atatumia kitabu ambacho kinaitwa Alwajiz fi usul fiqhi. Alwajiz ndio kitabu ambacho shekhe atakitumia leo na anaanza nacho, lakini ana vitabu vingi sana vya usul katika anwai zake kwa ujumla, alhamdulillah. Lakini leo atatumia kitabu cha Alwajiz fi usul fiqhi. Hii itaanza baada ya muda tu, atakuja kutuchambulia somo hili ambalo ameliweka. Kumbuka kitabu hichi kimeandikwa na Abdul Karim Zaidan, Dr. Abdul Karim Zaidan. Huyu ndio mwamba aliandika Alwajiz fi usul fiqhi. Shekhe anaingia hapa kuanza kukichambua muda huu biauni llahi alkarim. Naam Shekhe, karibu sana, tupo hadhiri wanafunzi. Wanafunzi wenzangu, tukae mkao mzuri, kamata kalamu, kamata daftari lako, anza kuchukua pointi za msingi, tumfuatilie shekhe kwa maana hasa, wallahi kuna faida kubwa utaipata. Karibu shekhe wangu Shekhe Yusufu Mshindo Diwani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni wakati mwingine tena tunaendelea katika fani mbalimbali. Lengo la msingi ni kukufikisha wewe ndugu yangu katika maarifa ambayo yanayohitajika wewe kuweza kuyafikia. Leo tunakwenda kusoma ilmu usuli lfiqhi, kwa maana ilmu ya misingi ya sheria, kwa maana misingi maalum ya fiqhi au ilmu ya utambuzi wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria ambazo Mwenyezi Mungu amempa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na inshallah leo tutaanza katika kitabu kinachoitwa Alwajiz fi Usuli lfiqhi. Kitabu hiki kimeandikwa na Dr. Abdul Karim Zaidan ambaye ni ustadhu sharifatu wal fiqhi almuqaran biqismi dirasati alislamia bikulliyati aladabi jamiati Sanaa.
Tunaelezea Baghdadi hapa. Sasa huyu mwanachuoni yeye ametueleza katika misingi ya ilmu ya alfiqhi, kwa maana ilmu ya sheria. Na kabla hatujaanza kuingia katika taarifu ya kuijua ilmu ya usulul fiqhi inatafiti nini, inafundisha nini, kwanza twende hapa katika istinbatul ahkami shar'iyya min masadiriha almu'tabirati shar'a. Kwa maana kuna istinbatul ahkam, kuna kuoanisha, kufananisha hukumu. Labda kuna jambo ambalo limetokea katika wakati wa sasa tuliokuwa nao, lakini jambo hilo halikutokea katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Mfano mdogo, labda kuna mtu anavuta bangi mathalan, na hii bangi hawakuvuta watu katika zama za Mtume Muhammadin, lakini sisi tunasema bangi ni haram. Tukiulizwa aya au hadithi inayosema bangi ni haram, hatuna aya wala hatuna hadithi inayosema bangi ni haram, ila tuna aya na zipo hadithi zinayosema pombe ni haram. Kwa hiyo istinbatul ahkam shar'iyya, kufananisha na kuoanisha katika hukumu za kisheria, tunakwenda kutazama uharamu wa bangi katika utendaji wa bangi kwa mvutaji wa bangi. Je, inakwenda kufanya nini katika mwili wake? Inalewesha, inaondoa akili, inamfanya mwanadamu kuwa katika hali isiyo ya kawaida, kwa sababu kule kufanya kwake matendo haya, tunasema bangi na pombe vinafanana katika utendaji wake. Kwa mazingira kama hayo, bangi ni haramu. Tunasema istinbatul ahkami shar'iyya, kuoanisha hukumu za kisheria, min masadiriha almu'tabara shar'a, kutoka katika misingi yake, katika vyanzo vyake, lakini kadhalika kutoka katika shina lake linalofasiri au linalotambua masala ya kisheria. Lazima ufanye istinbat, uoanishe, ufananishe hukumu za sheria ambazo zinazotokana na misingi au muhimili wake unaozingatiwa katika masala mazima ya kisheria. Ndio maana tunatazama tuwe makini sana, tusiwe ni watu wa kuharamisha haraka na watu wa kuhalalisha haraka au kukataza haraka au kuamrisha haraka. Lazima kwanza tupite katika misingi iliyo sahihi ya kisheria, hapo ndipo tunaweza kufanya mambo yaliokuwa sawasawa. Lakini tunasema la yakunu an hawa wa kaifa mattafaqa, na kadhalika masala ya sheria yasiwe hata siku moja kwa mtu anayehukumu jambo akawa ni mtu ambaye anahukumu kwa hawa ya nafsi yake, yani vile anavyotaka yeye ndo analeta hukumu ya namna hiyo. Wa kaifa mattafaqa, na namna walivyokubaliana kundi la watu fulani, labda wamekaa wakakubaliana wakatoa hukumu tu kwa sababu wamekubaliana wao katika jambo la namna hiyo. Haitakiwi kwa watu kutoa fatwa, kwa maana kutoa hukumu ya jambo kwa matamanio ya nafsi zao au kwa kukaa na watu fulani wakakubaliana bila kupita katika misingi ya kisheria, bal isipokuwa katika hali ambayo inayotakiwa, la budda min masalikin muayyanatin, la hapana budi huyu ambaye anayetaka kuhukumu lazima kwanza awe na njia, apite katika njia muayyanatin zilizobainishwa kisheria, yani upite katika njia zilizobainishwa kisheria, yaslukuha almujtahidu, njia ambazo bila shaka atazipita njia hizo yule ambaye anayefanya jitihada za kuibaini sheria, lazima kwanza apite katika njia zilizobainishwa kitaalamu, njia zilizobainishwa kisheria. Lazima uwe unajua namna ya kupita katika njia hizo. Lakini waqawaid yastarshidu biha, na lazima huyu anayetoa hukumu ya sheria lazima awe anajua kanuni ambazo atazitumia kanuni hizo zitakazomuongoza katika kutoa hukumu iliyo salama. Yaani usikurupuke kitu fulani haram, kitu fulani hakifai. La, lazima kwanza uwe na kaida, misingi, kanuni ambazo zitakazokuongoza kwa kanuni hizo Katika kutoa hukumu katika sheria ya hicho ambacho wewe unakwenda kukihukumu. Ndio maana tunasoma fani hii ya usulul fiqhi, maana yake katika misingi ya sheria, ili ujue ni kanuni gani ambazo zinafaa kwa kanuni hizo kufasiria sheria, kwa kanuni hizo kuhukumu kile ambacho nataka kukihukumu, lazima upite katika kanuni hizo. Sasa ukimwona mtu kazi yake ana hukumu hukumu tu, alafu ukimuuliza, je, umetumia uslubu gani? Yaani umetumia misingi gani? Umetumia kanuni gani katika kutoa hukumu hii? Akawa yeye misingi hana, yeye kazi yake ni kusema tu lam yakun fi ahdi rasul, hii haikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Huyu tunamwambia arudi tena kusoma, na huyu hatuwezi tukafata akwali zake kwa sababu ni mtu ambaye atakuwa hana misingi ya ilmu ya sheria katika hali za namna hiyo. Lakini wadhawabit yaltazimu bimuqtadaha, lakini kadhalika vile vile huyu mtu anayejua misingi ambayo itakayomuongoza au kanuni ambazo zitakazomuongoza katika kutoa hukumu, lazima awe anajua dhawabit. Tunaposema dhawabit, maana yake ni zile haraka. Labda sehemu kisema kutiba alaikum, awe anajua kutiba ni fi'lu gani, ni fi'lu ma lam yusamma fa'il, ni kitendo ambacho fa'il wake hajatajwa, kwa maana ni fi'lu lilmajhul, ambayo mara kadhaa fa'il yani maf'ulun bihi anakuwa ndio naibul fa'il, yanubu manaba alfa'il, mara kadhaa anakuja anakaa sehemu ya mtendaji. Kwa hiyo wadhawabit, lazima yule ambaye anayetaka kututafsiria sheria, anayetaka kutolea hukumu ya jambo fulani, lazima awe anajua zile dhawabit, awe anajua ilmu nahwi, awe anajua sarfa, awe anajua balagha, awe anajua mantiq, awe anajua ulumul Quran. Hizi ndo zinaitwa dhawabit, vinavyodhibiti ili mambo yaweze kwenda sawa sawa sawa. Yaltazimu bimuqtadaha, itamlazimu kufata zile dhawabit ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah. Na ndio maana unaweza ukaona maneno yanayoashiri talaka yameelezwa vizuri. Kwa hiyo dhawabit ni muhimu sana ili ziweze kupatikana bimuqtadaha, kutokana na muktadha wa kile ambacho wewe unataka kukitolea hukumu. Lazima dhawabit ziwepo, uwe na ilmu ya sarfa, balagha, ndio inalinda zile hukumu za sheria ambayo wewe unataka kwenda kuitoa ili iwe katika hali iliyokuwa sawa sawa. Wa bihadha, na kwa sababu hii sasa tunasema yakunu jitihaduhu maqbulan, yoyote yule ambaye atakayekuwa anatoa hukumu lakini hukumu hiyo ikawa inapita katika kanuni zinazomuongoza, tena kanuni zinazofahamika na dhawabit zikawa zinakwenda vizuri katika mazingira ya namna hiyo, huyu sasa akitoa hukumu tunasema jitihadi yake itakuwa makbulan, inakubalika. Kwa hiyo mtu ukimwona anatoa hukumu, kwanza muulize, je, umepita katika njia gani? Je, umepita kanuni gani mpaka unahalalisha au unaharamisha? Akwambie nimepita kanuni fulani, kanuni fulani, kanuni fulani. Hapo sasa ndipo unazitazama zile kanuni, alafu unasema fulani amepatia katika hukumu aliyoitoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa usuluhu, lakini kadhalika na ile njia yake ambayo atakayekuwa ameipita ila al-ahkami, katika kwenda kuhukumu. Iwapo atakuwa amepita katika njia hizi, tutasema atakuwa amepita na misingi yake ila al-ahkami sahiha mumkina maisura, katika hukumu zilizo sahihi, itakuwa inawezekana tena kwa njia nyepesi, maadamu mtu huyu atakuwa anajua kawanin, anajua kanuni, anajua misingi iliyotafsiria sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa biidhnillah tumeamua kufundisha fani hii kwa maana maalum. Sasa hivi limekuwa kuna wimbi la watu, wao kazi yao kuhukumu, anahukumu na hukumu yake yeye. Sasa ukimuuliza, je, shekhe, hii hukumu unayoitoa umesoma ilmu ya sheria? Yeye atakwambia tu qala Rasulullah, Mtume amesema kadha kadha kadha, yani anaishia pale kwenye qala Rasulullah, anahisi kwamba ndiyo kupatia kwenyewe. Kumbe hata hiyo qala Rasul, qala Allah ina dhawabit, lazima kuna dhawabit zake. Sasa zile dhawabit usipozifahamu, matokeo yake ndio tunakuwa tunatoa hukumu za ajabu ajabu. Lengo la msingi katika kufundisha fani hii ni wewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia darsa zetu, uwe unajua ahkami, hukumu maalum, namna ya kuzitoa lazima ziende kutokana na usahihi wa kanuni zinazofasiri sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kanuni zinazofasiri sheria zilizoelezwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa ukitazama vizuri hapa, namalizia kwa kusema, ukitazama vizuri sana utakuta kila aya iliyo ndani ya Qur'an katika ayatul muhkamat, yani zile aya zinazotoa hukumu, lakini kadhalika na hadithi za Bwana Mtume Muhammad zinazoashiri masala ya hukumu. Ukitazama vizuri kwa maelezo haya tu utabaini kwamba kumbe zile aya zina dhawabit, yani zina vitu ambavyo vinalinda zile hukumu ili ziende sawa sawa, na hayawezi kufahamika haya, lazima ujikite katika fani hii ya ilmu ya usul, kwa maana ilmu ya usulul fiqhi, kwa maana ilmu ya sheria. Na hapa ndipo tumeanza katika siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda kuijua ilmu ya usulul fiqhi lughatan wa istilaha, tutakwenda kuijua kilugha na kiistilahi, alafu tutaingia katika kanuni, utaona ladha ya hali ya aina yake katika kuifahamu sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu wanafunzi wenzangu, tumeona kabisa kwamba Sayyid Sheikh Yusuf Mshindo Diwani namna alivyotabahar kutuelekeza hapa mambo ya msingi kunako ilmu hii ya usul alfiqhi kwa kutumia kitabu cha Alwajiz fi usul alfiqhi cha Dr. Abdul Karim Zaidan. Moja katika mambo makubwa kabisa ambayo tumeyaona, na wallahi ni kweli kabisa, tujifunze kuhukumu. Hukumu ni jambo zito sana, na kila atakayehukumu afahamu ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba umehukumu kwa misingi gani. Kuna watu wanahalalisha mambo maharama Allah, yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, na kuna watu wanahalalisha ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, na kuna watu wanaharamisha ambayo Mwenyezi Mungu ameyahalalisha bila kuwa na maarifa ya msingi. Kwa hivyo hii elimu hii ambayo Sheikh ametufundisha hapa ndio ambayo itafanya wewe kuweza kufahamu mambo ya msingi. Kubwa ni tuelewe katika haya ambayo alizungumzia hapa katika sehemu ya hawa an hawa, amesema la yakunu an hawa. Mtu ambaye anayehukumu kwanza sheria yake, utaratibu wake anaokwenda nao usiwe katika matakwa ya nafsi yake. Labda pengine anataka tu watu wamuone yeye ni nani. Kwa hiyo anahukumu kwa vile ambavyo anataka alinde yeye heshima yake, labda nafasi yake, fahari katika mazingira hayo. Kwa hivyo kwanza mtu katika hukumu hizi asiende kwa matakwa ya nafsi yake, asifanye hukumu kwa vile ambavyo anavyoona yeye nafsi yake inamtuma, lakini kumbe angalie maslahi ya sheria kwa kufuata misingi ya sheria kama ilivyowekwa. Mimi kubwa ambalo niliweza kuelewa zaidi na kumalizia ni hapa katika hizi dawabit, kwamba kumbe dawabit ndio kama unavyoona ni nguzo ambazo zina kufanya usuli ili iwe vizuri, lazima mtu awe na dawabit zake, ujue hizi kanuni zifani nyingine tofauti tofauti. Na hata mahakamani wakati hakimu yupo katika kusikiliza kesi huwa anakuwa makini sana. Kuna mtu mmoja aliwahi kuvurugwa, alikuwa na kesi yeye. Sasa akiwa katika kesi, yule ambaye aloitwa kama shahidi kuja kutoa ushahidi, yule bwana ambaye anatolewa ushahidi alimvuruga yule mtu ambaye mtoa ushahidi, na baadaye hakimu anaangalia tu akaona ndio. Yule bwana anambia, mheshimiwa hakimu, huyu ambaye anakuja kutoa ushahidi kwanza nataka nijue ana akili sawa sawa, naomba nijue, eti bwana wewe una akili sawa sawa? Yule bwana akasema nina akili sawa sawa. Ni kweli? Naam. Ni mara ngapi umewahi kusema uongo? Labda tujue kwamba wewe ni mkweli katika ushahidi wako au vipi? Yule bwana anasema na mimi katika maisha yangu niliwahi kusema uongo mara tatu tu. Sasa mheshimiwa hakimu, huyu ashawahi kusema uongo mara ngapi? Mara tatu. Ina maana anakusudia kuja kusema uongo mwingine mara ngapi? Mara nne. Kwa hiyo huyu mtu si mtu sahihi. Lakini na swali lingine nataka nimuulize mheshimiwa hakimu. Uliza. Akamwambia, kama wewe ni mkweli kabisa, hebu niambie pingili za vidole vyako vya mikono vyote viwili zipo ngapi?
Pingili za hizi kap pingili hizi ambapo huwa tunafanya tunapiga subhanallah, hizi zipo ngapi? Anamuuliza hapo, akaanza, "Mheshimiwa, hiyo sijahesabu, sijui." Sasa kama hajui pingili za vidole vyake mwenyewe, huyu mtu hajui, vipi atakuwa kutoa ushahidi ambao utakuwa una maana kwa sababu ya kufahamika na kujua, ikiwa pingili zake mwenyewe huyu hajui? Mheshimiwa, huyu anifai, huyu si shahidi mzuri. Na ikaonekana mwingine mtu akapangua ushahidi. Kwa hii dhawabitu hukumu mpaka ifikie kwenye hukumu inaangalia vile vitu ambavyo vinazunguka ile hukumu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, lazima tusome hii fani, haiendi bila kuendana na sarfa, nahau, balagha, hizi ulum alqurani na mantiq, ndio dhawabitu zake. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Hii ni mwanzo tu wa usul alfiqhi, na watu hapa wanakimbia hapa, somo gumu, hii fani ni fani nyingine hii, watu wanakimbia mbio mbaya. Inshallah tukutane katika hatua ya pili ya usul alfiqhi. Kumbuka kwamba ni mwanzo, ni mwendelezo wa fani mbalimbali. Hapa inakujia fani ya mustalahul hadithi, inakuja fani nyingine ya mustalahul hadithi. Yote haya mafani yote haya Sheikh Yusuf Diwani anayo, Allah akampa. Walillahi alhamdu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.